Nashukuru Mungu, baada ya muda usiofika mwaka mmoja tangia kuingia Mheshimiwa Rais na kupitia kwenye kitengo hicho cha Sema na Rais, nimelipwa zile haki ambazo nilistahiki kulipwa.
Mfumo wa Sema na Rais kwa upande wangu mimi umenisaidia sana kwa kupata haki yangu, na mwanzo sikuwa kama yani, najaribu kufanya lile swala la kutuma kwenye mfumo kama siamini kama kweli nitafanikiwa, lakini nashukuru mfumo umenisaidia sana, na nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuletea mfumo huu.
Mpaka mwisho wa siku nashukuru nimepatiwa umeme, wamekuja wamebadilisha nguzo, tumefaidika majirani wote hapa, wanavijiji wamefurahi.
Tarehe 18 Januari 2023 tulipata nafasi tena ya kutembelewa na kitengo cha Sema na Rais. Kwa hiyo tulipata fursa adhimu ya kuzungumza na rais kwa njia ya simu moja kwa moja.
Tuna hofu Mheshimiwa Rais, tumekuwa maisha yetu ya wasiwasi kama ndege.
Basi.
Tuna wasiwasi, hatuna uhakika huu mtaro utaanza lini.
Basi
Kwa hiyo tumesema turudi tena kwenye kitengo hichi cha Sema na Rais.
Nimekusikia.
Tukawaomba jamani, njoni tuzungumze kwa pamoja, hili jambo tulijue litafikia wapi.
Nimekusikia.
Kwa hiyo ndo tumeomba. Naam.
Nasema nimekusikia na Nimepokea malalamiko yenu na nataka nikuahidini kwamba serikali itaifanyia kazi malalamiko hayo kwa haraka iwezekanavyo ili tukuondoleeni hilo tatizo.
Tumeomba tuzungumze na wewe. Kabla ya masika, Mheshimiwa.
Naam, sawa sawa.
Asante sana.
Ndani ya siku 5 au wiki niseme, kazi ilianza mara moja na hivi sasa tuko mwishoni ama ukingoni kumalizia huo uchimbaji wa mtaro.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum cha Sema na Rais Mwinyi. Kipindi hiki kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu mjini Zanzibar na kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto zilizowasilishwa na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Wiki hii tunaangazia changamoto ya umeme iliyowasilishwa na wananchi kutoka mkoa wa Mjini Magharibi.
Lalamiko langu kuhusu suala la umeme. Umeshatokea hitilafu mara nyingi umeme huu, kwa maana nimeshapeleka taarifa shirika la umeme na nikapewa mpaka namba za taarifa ili wakaniambia watanipigia. Matokeo yake hakuna kupigiwa wala nini. Wakawa wanapita mafundi wa shirika la umeme, wakiona hii hali wananiambia kwamba hii hali ni mbaya sana, nenda karipoti. Naenda kuripoti, nawapa taarifa, hawaji. Napiga simu, wananiambia tunakuja, hawaji. Kwa hiyo nimeshaenda kama mara 5 na kupiga simu, hawakuja. Kwa matokeo yake nikapata mtu kule kule shirika akanambia, sikiliza, hawa watakuhangaisha, nenda Zura. Nikaenda Zura Maisara, jengo la huku ghorofa 5. Kwenda kule wakanambia hili lalamiko ni letu, lakini kama si letu, lakini tutalifanyia kazi. Wakampigia simu mkuu, wanamuita injinia wa shirika la umeme, kwa jina simjui, akaweka loud speaker akaongea na mimi, nikaambia kuna tatizo fulani fulani, kwa nini ukaja huku moja kwa moja? Nikaambia nimeshachoka kwenda shirika, kwa sababu itakuja tokea athari huku, sijui nani wa kumkimbilia.
Hili tatizo lipo, nilitokea kwanza mara kwanza pale pakaungua, pakaja watu kutukazima kwa mchanga. Na jana mimi kiukweli nilisikia harufu ya umeme, lakini sikujua wapi. Sasa leo ndo nikatambua kama ni pale. Hili tatizo sasa hivi lishakuwa tatizo kwa sababu hizi waya za zamani. Siku ya kwanza nilijisikia vibaya kwa sababu mimi nilikuwemo ndani. Ni asubuhi na mapema nawasikia watoto tu moto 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 moto. Natoka nje ndo panawaka pale. Itabidi niwaamshe wenzangu tukazima. Na hii ni hali ya pili ya jana, lakini hii hali inaendelea kwa sababu hizi waya za zamani.
Kuna siku uliwaka moto hapo shoti. Huyu bibi mwenye nyumba alikuwa ndani, akatoka nje.
Na sisi wote tulitoka nje kwa sababu huu moto unavowaka, kwa maana athari ya watu wote.
Tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie, tuna matatizo ya umeme sana, hali ngumu, hali mbaya, tusaidie, tuna matatizo ya umeme daraja bovu.
Malalamiko yangu haswa kuhusu umeme mdogo. Yaani umeme unawashwa na kuzima, dakika 3 unawashwa, dakika 2 unazima. Athari yake tumepata la kwanza kuunguziwa TV. TV mbili, yani ya kwanza imeungua kwa ajili ya umeme mdogo, tukaenda kutafuta nyingine, na ya pili pia imeungua kwa ajili ya umeme mdogo. Tumewaita mafundi wa shirika la umeme kwa ajili ya tatizo letu. Wakatuambia tatizo ni umeme mdogo, si tatizo wa mita wala chombo chochote isipokuwa umeme mdogo. Lakini hadi leo kimya. Ndio nikachukua hatua kusema na rais ili rais aweze kutusaidia tatizo letu.
Lalamiko langu, nimekwenda shirika, nimeomba umeme tokea mwezi wa 11 tarehe 17 nimekwenda kukata fomu na nimelipa tarehe 19 mwezi wa 12, mpaka sasa hivi sijaupata umeme. Nimekwenda shirika kuwakumbushia takribani mara 4 nishakwenda shirika, na mara ya tatu wakanambia nirudi, watakuja kuchimba mashimo, na toka kuchimba mashimo hivi sasa ni miezi 3 bado sijaupata umeme. Na tushalalamika sana huko nyuma, tokea unakuja umeme Kibondeni, tunafuatilia kuhusu umeme lana leo umeme Kibondeni si hapa katika kitongoji chetu hatujaupata. Na tushakwenda sana toka 2019 kwanza tulikwenda. Nashukuru Mungu, kitengo cha Mheshimiwa Rais alichokiweka cha Sema na Rais kimefika kijijini kwetu Kibondeni na kulishughulikia tatizo hili. Kwa hivyo inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tunaomba huduma hii na sisi tufikie.
Changamoto yangu kubwa Mheshimiwa Rais ni kuhusu umeme. Tangia tulipolipia mpaka lana leo hatuoni mafanikio yoyote. Tukienda tunahangaishwa leo kesho, hatuoni mafanikio. Tumeshachimbua mashimo tayari ni miezi 3 sasa hivi, lakini bado umeme hatujaupata. Tunasumbuka kwa sababu tulipo hali ya mazingira sio nzuri. Umeme nimelipia tangia mwaka jana mwezi wa 9 mpaka leo hakuna mafanikio yote tuliyoyaona. Baada ya kuhangaishwa sana na ZECO, tumeamua tutumie mfumo wa Ongea na Rais ili kuleta malalamiko yetu. Tunatumai malalamiko yetu yamepata ufumbuzi kwako wewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Tatizo langu liko kwenye nyumba yangu. Baada ya kuolewa mimi hiyo 78, laini kuu ya umeme ikapita chini ya nyumba yangu. Umeme mie umenikuta. Maana hapo tupo wanapita wazungu hao wanafyeka, mimi ndo niko hapa hapa. Hawakuivunja mpaka leo hii. Sasa umeme unatuletea matatizo. Maana tunaona saa nyingine ukivuma upepo ama pepo yakiwa makali vina vichembe chembe vya nini hivi vinazuka vya kama vya moto moto. Mmoja nilikuwa na mpapai hapa nikauacha mpaka umekuwa, basi ule mpapai wenyewe umefanya wekundu juu. Na tukenda mpaka shirika la umeme kufuatilia, wakaja wakaona, lakini mpaka leo wakapima wakasema ndeni mahakamani mkafungue nini mashtaka mpate nini hii hati ya nyumba. Tukenda, lakini mpaka leo washakuja kufuatilia chini ya mara 4 hii, lakini mpaka leo hatujaona chochote kinachoendelea. Ikaja hii tume Sema na Rais, ikabidi tupeleke malalamiko kwa rais. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais ututizame kwa jicho la huruma.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, Kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Na sasa tumsikilize meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar, ana yapi ya kusema.
Tunakiri kwanza kupokea lalamiko la mteja huyu ambaye anaitwa Mohamed Idi Jumbe kutoka Mtopepo, eneo la Jomba. Akalalamikia waya ambao anaoita yeye mwenyewe ni waya hatarishi katika nyumba yake. Tatizo tumeliona na tunajua limesababishwa na kitu gani. Ni kwa sababu wananchi wengi sana wamevuta umeme kupitia nguzo hiyo na ukatambaa kinyume na utaratibu. Sasa katika kulitatua tatizo hilo, tutachukua hatua ya dharura kwamba tutakwenda kubadilisha ile nyaya ambayo tayari imeshachanika na kuweka waya ambayo ni kubwa zaidi. Na katika kulitatua moja kwa moja tatizo hili, tutawekeza miundombinu yetu kwa kuongeza idadi ya nguzo pamoja na zile poles kwa kuondosha kuzidiwa kwa umeme huo. Tulipokea changamoto hiyo kupitia mfumo wa SNR ya umeme mdogo maeneo ya Mbuzini Mkanyageni, na ZECO, shirika la umeme la Zanzibar, lilichukua hatua. Mara nyingi inapotokezea umeme mdogo huwa tunaliangalia ni tatizo hasa ni nini. Kwa hiyo pale tuliona kwamba kuna changamoto ya miundombinu. Kwa hiyo ZECO tulianza kujenzi mpya wa laini nyingine kwa ajili ya kuwasogezea umeme mkubwa. Lakini tulilazimika kupita maeneo ambayo kuna miti ya watu na mwenye shamba alituzuia kufanya hilo zoezi. Na licha ya kwamba ZECO huwa ina utamaduni wa kulipa fidia katika vile vipande ambavyo vinapitia katika miundombinu ya umeme, lakini mwananchi huyu alikatakata kata miti yake isiguswe. Kwa hiyo swala hili tuliache katika ngazi za serikali, katika ngazi ya sheha, ili wajadiliane mpaka atapofikia mwafaka, sisi tuendelee na kazi yetu. Kwa kawaida ZECO huwa ina package katika bima. Kwa hiyo mwananchi ambaye amepata hitilafu ya umeme na sababu ikawa ni shirika la umeme, basi anapaswa kulalamika shirika la umeme, na sisi tunaipeleka shirika la bima kwa ajili ya kufuata fidia. Nitoe wito kwa wananchi ambao wanajaribu kuzuia taasisi za serikali kuweza kutekeleza huduma zao, watambue kwa sababu hizi ni huduma ambazo kila mwananchi anazihitaji. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa mtu sacrifice wewe kama mdogo zaidi, uangalie maslahi ya umma ambao ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kupitisha miundombinu ya umeme, tunapita katika hiyo ardhi ambayo mtu kajenga akafanya chochote kile, na miundombinu inapita humo humo kwa ajili ya kupeleka huduma sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunapata challenge kama hizi, changamoto kama hizi huwa zinatukwaza katika utekelezaji wa majukumu ambayo sasa wananchi tuwe na uelewa kwamba huduma ya umeme ni muhimu katika maendeleo ya taifa. Usipokuwa na umeme, hata huyo ambaye na yeye analeta vikwazo, umeme anaohitaji, lakini akianza kuleta vikwazo kwa wenzake usiwafike, hilo ni tatizo. Kwa hiyo kidogo tuwe wepesi wa kuweza kutoa support. Tumepokea malalamiko ya wananchi hao Kibonde Mzungu pamoja na Fuoni Kibondeni pamoja na Kizimkazi ambao wameomba umeme kwa muda mrefu, lakini mpaka tumekwenda kuchimba mashimo ni kwamba hatua za utekelezaji ilikuwa tayari zimeshaanza. Kwa hiyo nitoe tu labda niwape ahadi kwamba kazi hiyo tutawatekelezea si zaidi ya wiki 2 kutoka sasa. Tarehe ya ninayozungumza leo ni tarehe 21 mwezi wa 6, basi si zaidi ya wiki 2 tutakuwa tumewatekelezea haja yao hiyo. Shirika la umeme lilipokea taarifa kutoka kwa mwananchi pamoja na kupitia mfumo wa SNR ya mwananchi huyu ambaye analalamikia umeme mkubwa kupita katika eneo lake, na shirika la umeme lilifanya uchunguzi kwa sababu wakati laini hii inajengwa wananchi karibu wote katika eneo lile walikuwa wamelipwa Wananchi wote ambao wamepitiwa na umeme ule walilipwa, isipokuwa hatukuwa na kumbukumbu za mwananchi huyo, na shirika la umeme limechukua hatua za kumtafuta mthamini na akafanya tathmini, na shirika limefika pahali sasa pa kulipa, kwamba imefika pahali sasa huyu mwananchi anatakiwa kulipwa. Na wakati nilivyofuatilia ilikuwa ZECO alitaka kufanya installment kwa kadri milioni 60, lakini nimeagiza kwamba milioni 60 hizi zote mwananchi huyu alipe kwa mkupuo, ili tatizo liondoke na yeye pale tumhamishe kabisa katika eneo hatarishi.
Baada ya wananchi hao kutoridhishwa na huduma za umeme Zanzibar, moja kwa moja Sema na Rais ilifika mamlaka ya kudhibiti huduma ya maji nishati Zanzibar kwenda kupata ufumbuzi zaidi.
Kwanza ni washukuru kitengo kizima cha SNR kwa kuamua kuja leo hapa ili kuweza kupata ufafanuzi wa baadhi yale ambayo kwamba yamewasilishwa kwenu nyinyi. Nikiri kwanza juu ya hayo malalamiko ambayo kwamba yameletwa. Kwa hiyo kuna hayo ambayo kwamba yameletwa kupitia kwenu na kuna malalamiko ambayo kwamba yanakuwa yanakuja moja kwa moja kwetu sisi. Sasa sisi ZURA kama ZURA tuna wajibu wa kuisimamia sekta husika, kwa maana ZECO leo yupo ZECO peke yake kama ni supplier, lakini tunakokwenda kutakuwa na watoaji huduma wengine, ili kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu unaopaswa wa kutoa huduma inayotakikana katika sifa zote. Sasa kinachotakiwa, kuna njia mbili katika uwasilishaji na upokeaji wa malalamiko kwa ZECO. La mwanzo ni kwamba mteja moja kwa moja atakiwa aripoti katika ofisi husika, kwa maana ya ZECO, ili kupeleka lalamiko lake na liweze kushughulikiwa. Sasa watakaposhindanwa, kapeleka malalamiko yake, hakuweza kupata huduma zikamridhisha, hapo sasa ndo atakiwa arifaa kuja kwetu sisi, na sisi moja kwa moja tunatakiwa sasa kuchukulia hatua juu ya kile ambacho kwamba kimelalamikiwa. Kwanza kuwasiliana na ofisi husika, je, ni kweli wamelipokea lalamiko lile na limefikia hatua gani? Kwa hiyo kuanzia hapo sasa sisi tunachukua nafasi yetu kuhakikisha kwamba lalamiko lile linafanyiwa kazi. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakwenda moja kwa moja site. Kwa hiyo kama ni suala la tuseme ni umeme mdogo katika sehemu husika, tunakwenda. Na kwa bahati nzuri tunakwenda nyakati zote. Tunakwenda wakati wa usiku, tunakwenda na wakati wa mchana na hata ikibidi asubuhi, ili kuweza kujua ni muda gani ambapo kwamba lalamiko tatizo linakuwa linajitokeza. Tukishafika tunakagua na tunapima kwa kupitia vifaa vyetu ambavyo kwamba tuko nao kama wadhibiti. Na baada ya hapo tunatoa taarifa kwa mamlaka husika, kwa maana ZECO, ili kuwataka kufanya marekebisho katika ile sehemu ambayo kwamba sisi tumeiona na tumegundua. Sasa labda nini kinachofuata kama mteja akapeleka lalamiko lake na baada ya hapo ZECO hakulifanyia kazi? Kunakuwa kuna taratibu za kikanuni na za kiutawala. Ni kwamba sisi tunawapa muda ili kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba yamelalamikiwa. Wasipoyafanyia, tutakaporudi tena kama hakufanyiwa kazi, maanake sisi sasa tutawaandikia kwa maana ya ministry, kwa maana waziri, ili kwa ajili ya kumshauri waziri katika masuala ya kiutawala, ili kuhakikisha kwamba yale ambayo kwamba tumeyapendekeza kwa ile sekta tunayosimamia wanayafanyia kazi inapopaswa. Katika kuongezea suala zima la kuhakikisha kwamba haya mambo yanafanyiwa kazi, tunaendelea kutoa wito kwamba taasisi husika siku tunawaomba wayafanyie kazi ipasavyo yale malalamiko yote ambayo kwamba yanapelekwa na wateja pamoja na regulator ipasavyo kwa wakati, na pindipo watakuwa hawayafanyii kazi, sisi kama regulator tutachukua hatua za kiutawala kwa maana nidhamu, hata ikibidi kupelekea mapendekezo ya kubadilisha baadhi ya watendaji kuondoshwa katika nafasi zao na kuwekwa watendaji wengine ambao kwamba wataweza kufanya kazi vile ambavyo kwamba inapaswa.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu.
Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi hewani ni Sema na Rais Mwinyi. Kipindi hiki ni kipindi maalum kinachofuatilia utatuzi wa changamoto zinazowasilishwa katika mfumo mzima wa Sema na Rais. Endelea kutuma malalamiko au changamoto kupitia mfumo wa Sema na Rais kwa kudownload app ya Sema na Rais. Na hapa ndio mwisho wa kipindi hiki cha Sema na Rais Mwinyi. Kwa maoni zaidi, tutumie ujumbe wako kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tukutane juma lijalo. Jina langu ni Ishra Sefuali.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais,
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika inaweza kurudi ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimewahi nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu, maji ya serikali huu mwezi wa tano kapu miaka 20.
Kumwangalia mgonjwa wake na pengine yuko ICU. Kweli hivyo vitu viko tofauti sana mpaka apate kipande.
Ya mtu akasema kwamba hichi.